Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Petman na Uchebe.
Yep. Mm.
Hawa watu wameshakuwa sivyo watu wa kurushiana madongo bwana.
Watu wasivyo wanaanza kuwafuatilia tena. Uchebe waga na trend kwenye vitu sio vizuri yani. Yaani Uchebe ukiona ametrend kitu kwenye kitu kizuri labda hata Uchebe
Hamna, mbona trend kipindi kile demu wake kaja kutoka Canada.
wale sio wanamponda yule dem gani huyu mwenyewe anakula mandazi kama fukuzi, yani haeleweki yani. Watu kwa wanamkataa yule dem.
Kuzi ndo mnyama gani huyo?
Fukuzi ni kuna wadudu fulani, kuna tu mnyama fulani wao tunakula karanga. Kama ushawahi kulima, lakini kama hujui kulima unakuta kama mifugua karanga zimetembea, afu unaweza kuhisi kama karanga zipo shina lipo, uking'oa hivi zishaliwa zamani sana. Kwa ndo fukuzi wale.
Kwa zinavyokula zile karanga.
Ni kama hivyo kwa anakula mandazi na nili mpenzi wa Uchebe. Uchebe hajawahi, yani yeye atatrend kwenye swala la kampiga Shilole, unampigaje? Ikaisha hiyo. Akaibuka na Agnes kidogo hapo kwa upepo upepo kama vile hapa sasa kidogo angalau tena akapigwa chini na akarudi tena huku tena sasa anaanza kutrend tena maugomvi na Petit. Sio poa. Haipendezi.
Sasa bwana Petman ameweza kuandika hapa ujumbe kwenye story yake ambapo watu wengi bwana wakasema bwana huu ujumbe unamhusu Uchebe. Yeye amekuja na kusema kwamba tu wanaume ambao hawajakamilika wana tabu sana, endeleeni kuteseka. Anasema no more stories. Mmemwaga ugali mimi na mwaga, mmemwaga mboga, mmemwaga mboga mimi na mwaga ugali.
Mwaga mboga. Okay.
So huu ni ujumbe ambao watu wengi wameutazamia kwamba unaenda kwa Uchebe, kwa sababu juzi hapa Uchebe aliweza kumwandikia Petman, oh, sisi kwetu umeme upo, je nyie kwenu huko? Hata watu wakasema kwa nini Petman anagombana na nani, kwa nini Uchebe anagombana na Petman, mtu ambaye wako naye mbali kabisa.
Na nini? Kabisa. Na jana pia ndo akamwandikia ujumbe, anamwambia kwamba mwanaume la ya mwanamke ni kupewa pesa.
Petman anamwambia Uchebe.
Anamwambia la ya mwanamke ni kupewa pesa, sio kushikashika makamera na kukunja vitenge. Watu wakasema kwa basi hivi mambo kumeshakucha.
Karima Story hapa bwana amekuja na kuposti huo ujumbe wa leo wa Petman, alafu anakuja na kusema kwamba kumekucha, wanaume wanachambana Insta story kweli?
Wanaume wazima.
Wanaume wazima mnachambana Insta story?
Mtu una majukumu makubwa. Unajua ukiwa na majukumu mengi hata kuwaza, hata kukumbuka baadhi ya matukio na kuwa vidogo vidogo kama hivi unaweza tukakumbuka, lakini kama kazi zako yani unakula mtu wa bata bata sana, ndio vitu hadi Instagram unachambana nini.
Ndio maana sasa tunasema kwamba kumbe Alikiba anaweza akawa busy sana eti.
Nani Alikiba? Alikiba yuko busy yani. Alikiba yuko busy, anaweza kaa hayuko busy, lakini sema tu Alikiba yeye pia ni mtu ambaye ashagaji kwenye mitandao ya kijamii huwa hataki shobo shobo zile ni nini, yani kwenda comment comment sehemu.
Sio komentiki kwa mtu.
Lakini wakina Mondi unaweza kumkuta hadi kaenda kafurahia kicheko cha kafurahia hata utani fine hata kwenye page ya Juma Lokole, naye ana comment pale, Baba Levo kafanya hiki, anakuja na comment.
Pige Juma Lokole.
Anishi kishikaji maana yake. Unajua yeye pia kawafollow watu Diamond wengi. Ukiangalia Alikiba kwenye page yake hata mmoja hamna. Yani hajafollow mtu yoyote. Kwa unaona kabisa kumbe yeye hata kupata taarifa tu kwanza, hata notification kuingia kuna mtu kaposti ni kazi. Hadi yeye mwenyewe aenda akatafuta, ngoja niingie kwenye page ya mtu fulani angalie kuna nini kinachoendelea.
Aende.
Lakini yeye kama yeye hajafollow mtu, kwa hiyo hakuna notification yoyote ambayo inaingia. Ndio hivyo King Kiba alivyo yeye.
Huyu hapa sasa Karima Story baada ya kusema hivyo anasema kwamba wanaume wa daa bwana na wa mikoani ni tofauti kabisa. Yaani wa mikoani wako busy kuandaa vuli.
Kwanda kwa na kilimo au si ndio mvua za vuli?
Vuli. Nadhani sijui ndio kilimo.
Yeah, okay, labda kilimo.
Kwa sasa kwamba nani sasa Petite naye ni mwanaume kweli?
Kwa ni nani? Ni mwanamke?
Sasa kwamba alafu bado anaonekana anampenda sana Esma, ndio maana anamzungumzia kila saa.
Kila dakika.
Watu wanasema kwamba Petman angenyamaza bwana, kuonekana bado anarushiana maneno na Esma, alafu yuko na mwanamke mwingine, yule mwanamke anajisikia vibaya.
Mwanamke mwingine. Anakuwa anajisikia, anaweza asikwambie kwa sababu labda anakuheshimu nini, asikwambie.
Anakupenda.
Lakini ukiona mwanamke mpaka kafikia hatua kukwambia, basi ujue amemfika shingoni, amechukia, yani kashachukia punde, sema kwamba sasa yeye bana nimechoka, kila siku nafanya kile kile kile, hii issue usipoiacha tutafikia pabaya. Kwa hiyo bora tu angeyapotezea maisha. Mbona vitu vyenyewe vyepesi, vitu vyenyewe havina tu lazima wote wa kwanza kuwa unaongelea ex wako. Unajua ukiwa unamwongelea ex wako, yeye mwenyewe anakuwa anajihisi kama vile huyu bado ananipenda, haja move on, ninamtesa, namhangaisha.
Ni kama Harmonize kwa Kajala.
Kama Harmonize kwa Kajala, vile pia kuona watu wakamwambia Harmonize sio ushikaji, wewe mtu ushaachana naye.
Sema Harmonize, unajua hadi sasa hivi naweza nikasema bado anampenda Kajala kwa sababu Harmonize aliachwa.
Hakuacha yeye na alishtukizwa na alipigwa na kitu kizito kichwani.
Alafu alishtukizwa. Alipigwa kitu kizito kichwani.
Kwa hiyo maana yake akajikuta mwamba kapanic, yani hakuamini. Lakini naamini anazoea. Unajua kwa muda alikuwa amekaa naye ilikuwa sio muda ambao unaweza akawa anajutia maisha yake yote. Ni muda mfupi sana. Lakini mtu kishakaa naye hata mwaka mmoja, miezi hata 8 hivi, alafu mkaja mkaachana. Alafu kiasi kulikuwa naye lazima ikutese yani. Sasa, yani huyu kweli yani ndio kwanza ndio kaondoka. Ni mazoea yale unajua. Mara nyingi wanasema kwamba mtu kishakuwa naye kwenye mahusiano, ule upendo unakuwa unapungua, inabaki mazoea. Yani ile kumthamini kama ulivyokuwa unampenda mwanzoni, yani ile umemzoea sasa huyu akienda ataishije? Lakini ule upendo wa mwanzo kabisa ule ulikuwa unampenda ile unakuwa haupo, haulingani na siku inavyozidi kwenda, ila mazoea ndio yanakuwa yanakusumbua zaidi.
Kwamba ukikaa sehemu na kuna si bwana hapa angekuwepo mtu fulani angenifanyia kitu fulani.
Mwanzoni ulimpenda, unakuwa unamkumbuka. Ningefanya hivi. Ya, ni mazoea yale yani kuna kwa hii moment kinawatesa watu mazoea ndio yanakuwa yanakutesa mtu.
Na mara nyingi ndio anga kinawatesa watu.
Yanamhangaisha. Yani mwanzoni nilikupenda lakini sasa hivi naishi na mazoea. Kwa mazoea yako nakupenda sana kwa kupitia mazoea tu unanifanyia, nimeshakuzoea, natamani hata usitoke usikae mbali nami.
Ndio kitu ambacho hata Uchebe jana aliweza kuuliza kwamba unamisi nini kwa Shilole, akasema utani wake, drama zile. Anasema bwana, Shilole hata kama umetoka kazini akafika ukamkuta yuko fresh, ameuvaa ushishi baby, ameuvaa Trump, anasema anakuchekesha sana.
Okay. Kwa maana yake ule mashishi uTrump si ndio korofi korofi au?
Kukuna Trump bwana ni maisha ya nyumbani.
Okay.
Ushishi ni maisha ya sisi ambao tunajua mashabiki.
Ya sosi. Okay, nikajua labda kule shishi food.
Lakini yeye ni Trump.
Sasa anajiita hivyo.
Shishi Trump.
Alianza kujiita Biden baada ya kutoka na Trump madarakani. Akabadili jina akajiita Joe Biden.
Lakini ila haijapita.
Ile haitembei, hawezi kafika popote. Endelee tu kujiita shishi food.
Huyu mwingine sasa kwamba atuambie jinsi kwamba atuambie jinsi alivyomfumania mtu na kaka yake. Sijui nani.
Si ndo na zile skendo za kwamba alimpiga mke wake. Si ndo kwa nasikia sikia hizo nini Petit jana, si ndo kwamba ile alimpiga mke wake. Sasa watu wanasema mara si alimfuma. Sasa nikajua ni upuuzi tu.
Ni mtu na kaka yake na sasa
Yaani mke wake alimkuta na kaka yake. Sasa sijui wapi, si ndo kwenye event, sijajua, si ndo kwenye event yenyewe ya juzi hiyo.
wamelala. Sasa kakake.
Sijui ilikuwaje. Si ndo akampiga sasa, ndo maana hata mjua kwamba nasikia umempiga sana shemeji. Unaona? Kwa hiyo ndo hizo zinasemekana semekana, lakini sijafuatilia kujua kwa ndani zaidi, kama huenda watakuja kuongea kama kina Jux, kama Lukamba na Jux hivyo kuwa hatujui.
Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu bado kuna watu wanabisha kwamba hakuna wanaume wa daa. Anasema kuwa mwanaume wa daa sio kuishi daa, bali ni kuwa na tabia za kimama mama. Unaweza ukawa mkoani na bado ukawa mwanaume wa daa vile vile. Kwa Mwanza lakini tukawa tunakuita wewe ni mwanaume wa daa.
Una akili za da.